Sultan Qaboos bin Said Al Said wa Oman amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 79. Alikuwa kiongozi aliyekaa miaka mingi zaidi madarakani katika nchi za Kiarabu. Taarifa imedai kuwa Sultan amefariki Ijumaa hii. Mwezi uliopita alirejea nyumbani baada ya kwenda kufanyiwa vipimo na kupewa matibabu nchini Ubelgiji. Kulikuwa na ripoti kuwa alikuwa akiumwa ugonjwa wa saratani. Sultan Qaboos alikuwa hajaoa na hakuwa na mrithi. Oman imetangaza kuwa na siku 3 za maombolezo. Sultan Qaboos alimwondoa baba yake madarakani katika mapinduzi ambayo hayakumwaga damu kwa msaada wa Uingereza mwaka 1970. Kwa kutumia utajiri wa mafuta aliifanya Oman kuwa na maendeleo. Baraza la familia hiyo ya kifalme lenye wajumbe 50 linatakiwa kumchagua sultani mpya ndani ya siku 3. Kama familia isipokubali, wajumbe wa baraza la ulinzi na mwenyekiti wa mahakama kuu na mamlaka zingine mbili zitafungua bahasha ambayo Sultan Qaboos aliandika chaguo lake kwa siri na kumfanya mtu huyo kuwa sultan. Wanaotajwa sana kuchukua nafasi hiyo ni ndugu watatu ambao ni binamu zake na marehemu sultan. Watu hao ni waziri wa utamaduni Haitham bin Tariq Al Said, naibu waziri mkuu Asad bin Tariq Al Said na Shihab bin Tariq Al Said ambaye ni kamanda wa zamani wa jeshi aliyekuwa mshauri wa sultan. Sultani ni kiongozi mwenye maamuzi makubwa Oman na anashikilia pia nafasi ya waziri mkuu, kamanda wa majeshi, waziri wa ulinzi, waziri wa fedha na waziri wa mambo ya nje. Akiwa na umri wa miaka 29 alimpindua baba yake Said bin Taimur, kiongozi mkali aliyekuwa amezuia mambo mengi ikiwemo kusikiliza redio, kuvaa miwani, na aliamua nani aoe au aolewe, nani asome, nani aondoke nchini na sheria nyingine kali. Alipochukua uongozi, Sultan Qaboos alitangaza kuanzisha serikali ya kisasa na alitumia fedha za mafuta kuipa maendeleo nchi hiyo ambayo wakati huo kulikuwa na shule 3 tu. Tunawapa pole wananchi wote wa Oman kwa kifo cha Sultan Qaboos bin Said Al Said.